Mwili wako unasikiaje?
Mwili wangu mimi naona uko vizuri tu. Alafu na mwasho tena kidogo umepungua, maana nilikuwa najikuna kidogo.
Alikuwa anajikuna sana.
Sasa mkweli yupi? Mkweli yule, mkweli wewe?
Labda yeye amenirekebisha tu kwa sababu nimesema kidogo ikaona kama nimekosea, lakini kujikuna nilikuwa najikuna.
Alikuwa anajikuna sana, alafu alikuwa kama na mabaka kidogo yamefifia.
Yamefifia.
Alikuwa yani kiza kimetawala, ngozi ilikosa nuru, ni mweupe sana lakini akawa anazidi kuwa mweusi. Angalau sasa hivi
Yanaonekana.
Mwelezee ulivyokuwa unajisikia.
Halo. Nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi. Unasema?
Yaani mwanzo nilikuwa nikimeza dawa nasikia kichwa kina nani, nikichelewa hata kula kichwa kinaniuma. Wakati mwingine naweza nikasimama miguu inauma. Ndio ni hali nilikuwa naisikia hiyo.
Kipindi gani hicho?
Baada ya nilivyoenda kupima nilipokuwa naendelea kumeza zile dawa
Dawa zipi?
za hospitali, kwa sababu zile dawa bado naendelea kumeza.
Kwa changamoto bado ipo, imeondoka?
Ndio hii imepungua kiasi chake.
Halo. Nzuri, nipe kama dakika 10 hivi. Imepungua kiasi chake, sio? Kwa hiyo ni mangapi yaliyopungua ambayo ulikuwa nayo?
Kwa mfano kama kuwashwa mara kwa mara, ile ukichelewa hata kula kichwa kinagonga, sasa hivi kidogo hiyo hali imepotea. Miguu kuuma kwake, yani sasa hivi itokee tu, lakini sio kama mwanzo.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Sijaipima.
Wewe mwenyewe ukifanya tathmini unaona umepata mafanikio kwa wiki kwa asilimia ngapi?
Mafanikio kama hivi ninavyoeleza, kutokana na vile vitu nilivyokuwa navisikia mwilini mwangu kidogo vimepungua, natumaini kidogo unafuu unapatikana.
Swali langu ni hivi, ukifanya tathmini ya nafuu uliopata unaweza ukajipa asilimia ngapi?
Yaani kama 70%.
Tufanye, una uhakika nazo?
Yaani hali ya mwili ulivyokuwa mwanzo, wewe mwenyewe unavyojisikilizia. Yaani si mwanzo ulikuwa unameza dawa, unaendelea shughuli zako, lakini kuna vitu ambavyo kwenye mwili wako ulikuwa unajisikia. Labda ulikuwa unajisikia uzito sana, au labda ulikuwa unajisikia kichefuchefu, au labda ulikuwa unajisikia kizunguzungu. Kwa sasa hivi ulipofikia, unajisikiaje kwenye mwili wako? Vile vitu kwa asilimia ngapi vimepotea kwenye mwili wako? Ndio na dokta anachokiulizia hicho, au mimi nimeenda tofauti?
Inaonekana uko makini sana, ni kwa nini kuliko mgonjwa?
Yaani 70% yani kwa sababu si ile hali nilikuwa nayo mwanzo tofauti. Sasa hivyo yani.
Okay. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Maji nakunywa japokuwa hayawezi kufika hata lita 3, lakini nakunywa.
Haifiki lita 3.
Nikisema nakunywa lita 3 kwa siku
Kilo zako ni kilo ngapi?
Na kama 85.
Ningeomba unywe lita 4 kwa siku. Saa 12 asubuhi lita 1, saa 12 jioni lita 1, humu katikati upige lita 2 za maji.
Mambo tumbo linajaa madawa. Utaweza.
Ujue nikinywa dawa ni wakati mwingine hata appetite ya kula nakosa. Nikinywa dawa ile asubuhi na nisinywe chai.
Si unakula dawa na vitafunio vingine unakunywa. Kwa sababu ungekuwa huna chemical katika mwili wako, sasa hivi ungekuwa negative, kwa sababu kwa muda wiki moja kipimo chako kinasoma wiki, na wiki hii ina maana ni mchafuko tu wa damu. Kwa ungekunywa maji ya kutosha, sasa hivi tulikuwa tunazungumzia negative. Kwa hiyo unapokunywa uji, kula na andazi, kula na wali, kula na ugali kama upo,
Kiwa ni ndogo.
kula na chochote kile ambacho kipo. Chai yako unakunywaga na nini bwana?
Ile chai.
Wewe kawaida, desturi, chai yako unakunywa nini?
Sasa kwa sasa hivi nakunywa chai ile ile nilikuwa nani tena nakunywa kikombe kimoja.
Si ndio? Kama kuna maandazi, kama kuna chapati, kama kuna wali, unaunganisha.
Mimi nilikuwa nakunywa chai tupu tu ile.
Basi anza kuunganisha ili usione kama unashindwa kula.
Sawa.
Ushauri wangu ni maji. Kama utakunywa maji kiwango hicho, naamini wiki nyingine utakuwa negative. Kama utaweza kunywa maji kiwango hicho. Asilimia.
Tunazidi kufifia ule mstari wa pili ule.
Na hii ni wiki moja tu ambayo ni mafanikio makubwa sana ambayo umeyapata. Sasa hapa tatizo naloona mimi ni maji tu. Kama utakupata kunywa maji ya kutosha, ukianza kesho utaona mwili wako utabadilika zaidi ya hapo ambapo umeona umebadilika.
Sawa.
Dokta, ule unga hauendani, yani ni mdogo. Hakuna pakeji ya unga labda ni mwingi ambao tunaweza tukautumia na kuutumia na kuutumia, au tukiwa ukiisha tunakuja hapa kuchukua.
Yote sawa tu. Lakini huko ulipokuwa unatumia hizo dawa, changamoto hizi zilizokutokea, uliwahi kulalamikia wakakutafutia ufumbuzi au hukuwahi kulalamikia?
Nilishai kwenda hospitali kwa sababu mwili ulikuwa unawasha sana. Nilikuwa nikijikuna natoka vidude fulani vipelepele. Nilishaendaga nikapewa dawa kupaka, nikapewa vidonge fulani vya allergy kwamba nikimeza ili nisijikune.
Kashaenda mara nyingi kwa ajili ya hilo tatizo la kujiwasha, maana alikuwa anajiwasha hadi anakosa usingizi. Tukapewa dawa ya karoti, loratadine, sijui loratadine na kichupa fulani kikopo kama mafuta ya mgando anapaka. Ikamsaidia tu kumuondolea vile vipele vilivyokuwa vinajitokeza, lakini yale mabaka asipomeza tu hiyo dawa ya ile ya yale mkono upo pale pale, anajikuna sana. Kwa hiyo hali ya kujikuna haijapotea. Na yale mabaka hajapotea, ameanza kupotea hivi alivyoanza kutumia hizi dawa.
Ndio mabaka amepotea.
Yanakuwa kama mabalango yaliyopauka.
Haya bwana, kila la heri, lakini ushauri wangu mimi ni utumie maji ya kutosha. Kila kitu kitakaa sawa.